Siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 5 ndani ya huu mwaka ulikuwa wapi?
Umepojaje nyumbani kwetu?
Wewe nyumbani kwangu ulipajuaje?
Sawa. Nilikuwa Mwanza.
Kwa hiyo siku ya msiba wa mke wangu haukuwepo, ina maana ile pochi sio ya kwako.
Sio ya kwangu ndio. Kwa hiyo ndio umeamua kuja kunizalisha nyumbani kwetu?
Wewe ndio umeanza kunizalilisha. Kwa hiyo matusi yote ambayo ulikuwa ukinitukana na kunizalilisha, hali ya kuwa kuniambia mimi ni mwizi, hausiki chochote na ile pochi. Naongea na wewe
Nitakuletea pochi yako.
kwa muda ambao wewe utajisikia.
Pochi ipo chumbani kwa mama. Na mama mpeleka baba hospitalini. Akirudi nitakuletea pochi yako.
Alafu sikiliza. Hivi ulikuwa mimi unanichukuliaje? Hebu nisikilize. Usijikute una akili nyingi kunipita. Nahitaji pochi.
Nitakuletea mamangu akirudi hospitalini.
Mwizi ni wewe. Jinga.
Katika maisha yako ndugu yangu, huwezi kumsukuma kila mtu. Tambua katika maisha haya huwezi fanikisha peke yako, lazima uwe na marafiki, ndugu na jamaa. Maisha bila ukisema uishi peke yako, kuna vitu vingi vitafeli, haviwezi kusonga mbele. Ili kwanza ulijue. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, hebu badilika, badilika. Na unaosema badilika, mambo yanaenda fresh. Kwa hiyo rafiki ni mtu wa muhimu sana. Utashangaa wewe kuishi peke yako.
Kwanza rafiki yangu nikwambie jambo moja. Nimekubali kwamba huwezi kuishi peke yako. Ili uishi vizuri lazima uwe na watu wa kukusupport.
Kwa sababu mimi nashukuru kwa umeelewa, kwa kutambua kwamba lazima upate rafiki ili uweze kufanikisha maisha yako au ndoto zako.
Sawa?
Sababu bila support katika dunia hii, bila mtu kukusupport au bila mtu mwingine kukusupport, huwezi fanikisha. Hakuna mtu aliyefanikiwa akiwa peke yake mkungu wa ndizi. Ili uweze kufanikiwa lazima upate support za watu.
Sawa. Lakini tukiachana na hayo ndugu yangu, kuna jambo moja nilikuwa naomba msaada wako, nataka unisaidie. Ile siku ya msiba wa mke wangu zilipigwa picha. Sawa. Lakini kwenye zile picha kuna mdada mmoja nimemuona. Kiukweli mwenyewe simtambui. Ile picha ambayo nimekuonyesha, yule mdada ambaye amevaa nikabu na mbeba kipochi mkononi.
Picha inaonyesha sasa hivi hapa.
Sasa nilikuwa nahitaji kumtambua.
Nisikize kwa makini ndugu yangu. Mimi yule binti simjui. Lakini kwa sababu wewe saiba yangu nitajitahidi tumpate. Kutokana na mzunguko wangu hapa kwenye chips. Nadhani tutampata.
Sawa, nitafurahi.
Samahani lakini
Bila samahani.
mtu amtakia nini au ana shida gani?
Kama ulivyoona kwenye ile picha, yule binti amebeba kipochi. Lakini cha kushangaza, kile kipochi nimekikuta ofisini kwangu kimeachwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Hivi huoni kama kutakuwa na jambo lolote hapo? Hivi ni kwa nini ulikuwa unafuatiliwa na zile picha?
Wewe unazungumzia kitu gani? Mimi mbona sikuelewi.
Picha gani nazozungumzia? Ina maana usijui picha ambazo umepiga siku ya msiba?
Picha zipi hizo? Nilizokutumia?
Picha ambazo umepiga siku ya msiba wa mke wangu.
Ombeni. Wewe picha zilikuwa nazo mwenyewe za kumbukumbu zinga kutumia wewe mwenyewe. Ulikuwa unazikataa sasa hivi umeziona nzuri eh? Yaani umeziona zina faida eh?
Yaani sura yako inaonyesha kuwa unatambua kila kitu kuhusiana na zile picha. Na ulikuwa umenitumia hali ya kuwa unatambua kila kinachoendelea.
Wow. Mimi sielewi kuhusu chochote baba kuhusiana hizo picha. Kama wewe ulikuja hapa na mpango wako wa kurudisha urafiki, Mimi kila mmoja na 50 zake, tushamalizana.
Sina hata nusu ya kufosi urafiki tena na wewe. Ila ninachokihitaji, niambie ni kwa nini umenitumia zile picha.
Kwa hiyo sasa mimi nikakae nazo, yule marehemu mke wako mke wangu mimi. Haya, nikae nazo katika simu zangu za nini mimi? Anitokee chumbani, haya nakimbilia wapi? Bwana, tushamalizana mimi na wewe. Mimi sitaki urafiki kabisa na mtu sasa hivi. Mimi mwenyewe feed vile vile. Tembea.
Endapo nitagundua kuwa kuna kitu unanificha kuhusiana na zile picha, uadui wetu utazidi zaidi ya hapo.
Mimi mwenyewe baba mzazi kabisa wa uadui. Yaani kwa beef. Napenda beef kuliko kula rafiki yangu. Wewe nenda bwana. Sitaki kunichanganya. Picha picha. Picha sio ulikuwa unazikataa mwanzo, sio ulikuwa unaziona mbaya. Sasa hivi unaziona alimasi. Wa. Ukaja kubepeza urafiki huyu hana pa kukopa unga. Mbwa nini? Wewe unacheza na wenye duka, wenye duka ndio wanalisha nchi. Yaani.
Loja, naomba unisamehe sana kwa makosa nilokufanyia. Haikuwa dhamira yangu. Nimeamua kuyafanya yote kwa sababu tu ya kumridhisha baba yangu. Anaumwa sana na amebakiza siku chache tu za kuishi. Alikuwa anatamani niolewe ndipo yeye afariki. Na ndio maana nikawa nakulazimisha uje unioe. Ila naomba unisamehe kwa kukusumbua siku zote hizi na kutumia kigezo cha huo mkoba.
Muondoka.
Da, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh hivi.
Da, bwana, unajua hapa mimi nilikuwa najiuliza nitakupata wapi. Tangia juzi najaribu kukutafuta na namba yako siku zote hujaniachia. Bwana, simu yako hii hapa bwana, mimi imenishinda.
Na imani imekushinda?
Yaani limenisumbua kishenzi, haijapona mwanangu.
Yaani ndugu yangu mimi nilijua labda ninapokuja kuichukua simu na kuja kuchukua simu kwa mzima.
Ah, yaani hiyo simu sijui na password aina gani, kila ninavyopima zero.
Sasa ndugu yangu kama umeishindwa wewe yani, wewe unafikiri mimi nitaipeleka wapi ambayo inaweza kabisa iko sawa?
Sema nini mwanangu?
Ndio.
Yaani kaona muhimu na hilo tambo lako wewe. Wewe peleka town.
Sasa kama wewe imekushinda, unafikiri fundi gani naweza nikampelekea akairekebisha huko?
Nenda town tu. Town mbona mafundi wengi? Unajua sisi huku labda tunakosa vifaa nini, lakini mjini hiyo inaweza ikapona.
Ah, ndugu yangu bwana, si unajua mambo ya mjini kule tena unaweza ukaenda kule ukakuta matatizo ambayo yaliyopo yanaongezeka mara 10 zaidi.
Ndio hivyo babu. Yaani wewe kama unataka lipone hilo hapo tambo lako, peleka town kwa sababu sisi huku mavifaa hatuna, lakini wenzetu kule kidogo na mavifaa nini, mimi naamini chombo itakaa sawa.
Ah, basi poa, haina namna.
Au sio?
Nashukuru sana.
Basi na noma mwanangu.
Ah, poa.
Nilikuwa naenda kati hapo nikamcheki jamaa moja hivi akili, kuna simu yake ndio hii hapa nampelekea.
Ah, hii. Ah, basi poa.
Haina noma.
Ah, poa.
Poa.
Hujambo, hujambo. Hatimaye leo tumekutana tena. Najua siku mbili hizi kuna simu unahangaika nayo sana sana, hivyo nipatie hiyo simu niirekebishe, kisha nitakurudishia. Tafadhali.
Simu? Na wewe ni nani?
Sio muda sahihi sana hakunifahamu, ila nipatie simu kisha utanifahamu ni nani.
Nawezaje kukupatia simu wakati hutaki kujitambulisha kwangu?
Kwa kuwa niko hapa, nipatie simu nirekebishe, utanifahamu kama unavyotaka. Sikiliza hii voice. Hayo ni maneno ulioachiwa na marehemu dada yangu.
Vua hiyo nikapu. Mke wangu, siamini hichi ninachokiona mbele ya macho yangu.
Mimi sio mke wako, mimi ni pacha wa mke wako. Yaani nilikuwa nakuchukia mno mno mno. Asingelikuwa dada yangu kuniagiza kwako, nisingefika hapa leo. Ujumbe aliokuachia hakikisha unaufanyia kazi, hakikisha unafanya kama alivyosema. Mimi sio mke wako, litambue hilo.
Mbona mke wangu hakuwahi kuniambia kama mmezaliwa mapacha? Linawezekanaje hili? Na mbona mke wangu hakuwahi kuniambia kuwa wamezaliwa mapacha? Sielewi. Unajua kwenye hii dunia najiona mkosefu sana kwa kupoteza muda wangu na watu wengine tofauti. Nipoteza muda wangu mwingi kutafuta kazi, niliwapa muda wangu mwingi marafiki na watu wengine.
Unajua wana nini unajua? Yaani kimpira sasa hivi si ile kombe la dunia ile. Ikitoka Senegal kimpira, Tanzania iko juu.
Ah, wewe Mpemba bwana unazingua bwana.
Sisi hatujaingia. Tumeingia wapi bwana? Hapo wewe mpira umeangalia lini mpira bwana?
Taifa Stars.
Wewe, yaani usije kutuchanganyia vitu ambavyo hatuvielewi hapa. Wewe Tanzania tuko wapi? Yaani mpaka useme kutoka Senegali inafuata Tanzania. Tuko wapi? Tumefikia wapi mpaka sasa hivi kwenye mpira? Mpaka useme kutoka Senegali.
Oh. Wewe bwana Ndoige. Wewe mpira umeangalia wapi kwanza?
Sasa Ndoige jina gani la kuitana bwana maskani hilo majina Ndoige bwana?
Ah bwana, wewe umezidi uongo tatizo. Kwanza mechi bwana mechi jana umeangalia mechi jana? Argentina na nani? Na wale Waarabu wale.
Argentina sasa imepigwa.
Wasikutegemea kabisa.
Mimi nilishakwambia Messi amezeeka.
Ah.
Messi yule saa 12 sasa hivi.
Yaani kwamba hivi, yaani wale Waarabu wale, mimi ninavyohisi mimi, wale wamepiga dua, wamechinja ngamia hata 40. Waarabu unajua.
Timu bora ambayo inaongoza sasa hivi na ni Juventus.
Ah. Sio zungumzia kombe la dunia babu, upo wapi?
Ah.
Mechi ya jana ile Argentina na Saudi Arabia, rafiki yangu. Sikanchania mkeka ile Argentina rafiki yangu.
Tulia kwanza, tulia. Halo. Naam, niko kazini mke wangu, nipo kazini.
Uko kazini wapi na uko kijiweni bwana, mbona una uongo uongo kudanganya wake zenu?
Bana wewe nini? Kwani mbona unataka kuachanisha ndoa za watu?
Oa bwana Manywele, unaposema upo kazini akati upo kija akipita shemeji hapa.
Sasa kipita kuwa natokea wapi?
Ah, inaweza ikatokea tukapita, si njia watu wanapita.
Milima ikutani lakini binadamu wanakutana bwana. Sasa akapita hapa si ndo ndoa ishakuwa ngumu tayari hapa.
Wewe. Hivyo fikiria kule mtaani kule mtaani kule. Aje kupita huku.
Oa.
Ah.
Niko hapa na maskani hapa na wana wa stori zao tu za mpira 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 hamna. Wewe nipe mchongo huo. Ah, fresh. Tukutane hapo ofisini bwana. Haya, poa. Hiyo ndio michongo ya hela, watu unaongea ulipo, sio unapigiwa simu na mkeo eti oh niko kazini afu unapiga kelele.
Bwana Mpemba.
Mtakula mna nini miguu yenu? Mimi naenda kufanya kazi. Maisha bila kazi haya na maskani hapa.
Kwa hiyo hatushikani hata mkono eh.
Wewe nenda bwana.
Mimi nachukua boda naondoka wanangu.
Wewe nenda bwana.
Na maskani hapa usije bwana. Oh, mnakaa na watu rafiki yangu akipata shavu anajijali mwenyewe.
Nenda bwana huko. Sasa acha kutuhangaisha hapa. Toka huko. Afu watu wengine mbona kwa masnitch bana?
Ah. Aso ndo hawa ndo watu sawa kukaa na hawana faida yoyote kijiweni hapa.
Oa, tuachane na hizo, tuendelee na habari zetu za mpira.
Sawa.
Sasa bana jamani, mmeangalia na ni ligi ya jana jamani.
Na sikuwahi kuijali familia yangu. Najutia sana. Mpaka mke wangu anafariki. Sikuwahi kuitambua thamani yake. Zaidi ya kuongeza ubize. Nimekosea sana.
Nisikize ndugu yangu, katika dunia hii ili uweze kupatia lazima ukosee, na ndio maana unamchukua mtoto ili umpeleke shule ili akajifunze, na anapojifunza anawekewa pata na kosa. Kwa katika maisha yako unatakiwa ujifunze kukosea ili kesho yako upatie. Usijihisi mtuhumiwa kwa mke wako kufariki na kutokumpa muda, ila ni funzo la kujifunza wapi umekosea ili usikosee tena. Kuna maisha yanaendelea baada ya kifo cha mke wako. Nilichopaswa hapo ni kumwombea dua, kwa sababu leo ni mkeo, ili Mwenyezi Mungu ampokee, ampumzishe kwa amani, sio kusikitika na kunungunika na kujiumiza ndani ya moyo wako. Hebu jaribu kubadilika.
Unajua, naona bado hata kama nikiendelea kuwa karibu na watu bado nitakuja kurudia kitu kile kile ambacho huwa nakipiga vita kwa sasa. Na ndio maana naona bora nikae peke yangu. Ndio maana naona bora nipoteze muda wangu kwa vile mimi ninavyotambua au ninavyotaka, sio kuwa karibu na watu wengine.
Nisikize ndugu yangu, kitu kizuri sana nikwambie. Katika maisha yako usijihisi mkosefu. Amani ya moyo hujengwa na wewe mwenyewe. Katika maisha yako umefundishwa kitu kikubwa sana, ili na wewe uje kumfundisha mwanao, kwa sababu mtoto wako anataka elimu toka kwako. Na wewe ungekuwa umepatia, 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 usingeweza kumfundisha mwanao. Unatakiwa ukosee.
Na Mwenyezi Mungu akupa mtihani mdogo tu, umekosea, ili kesho yake mwanao atapofanya jambo kama ulilofanya wewe, utamkanya kwamba hapo ulichofanya mwanangu sio sahihi, madhara yake ni haya na haya na haya. Kwa umepewa funzo ili umfundishe mwanao ili asikosee. Kwa usijisi mtuhumiwa moyo wako kwa kufundishwa na Mwenyezi Mungu wako. Mungu wako anasamehe 7 mara 70. Kilichopasa hapa sio kulalamika. Unatakiwa kuishi kumwombea mke wako, pia kumwombea toba kwa Mwenyezi Mungu na kujua wapi nilikosea, kesho nisirudie, kwa sababu Mungu anasamehe. Ila unapaswa nimuombee dua tu mke wako alaze mahali salama, sio kutengeneza dukuduku ndani ya moyo. Unamtia simanzi hata yeye, kwa sababu kinachomuokoa mwanadamu ni dua tu, sio manunguniko. Hebu jaribu kumwombea mke wako ili aishi kwa amani, ili alale kwa amani.
Nimekuelewa rafiki yangu.
Haya mwenzetu, umeacha nini kwetu mpaka leo hii asubuhi asubuhi majumba ya watu vipi? Uliondoka hapa kwa maneno ya dharau, kashfa, mimi mwizi, sijui kitu gani. Leo umekuja hata nyumbani kwetu tena asubuhi asubuhi, umefuata nini?
Tokea nilikotokea wakati nakuja huku nilikuwa nimetarajia hayo maneno. Na sikulaumu sana kwa sababu ni mapito tu ya binadamu.
Eti mapito tu ya binadamu. Naona leo umekuja kuniita jambazi. Umejifanya una hekima, una busara, kumbe huna lolote. Unasemaje?
Unajua nimekaa, nimefikiria na nimejifunza kwamba sisi binadamu tunaishi kwa ajili ya wenzetu. Na kama ulishawahi kuniambia nikuoe ili urejeshe furaha ya babako, naomba unipeleke nikaonane na babako.
Ndio umekuja kwa ajili hiyo?
Yeah.
Ah, unataka kuonana na babangu?